E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na siku ya jana kwenye kipindi cha Mashamsham. Zuchu bwana alizungumza vitu vingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kwa ajili ya Juma Lokole na ugomvi wao. Chanzo tukaona Sara yule wanaenda kamwambie alitajwa, lakini pia mama yake Zuchu Khadija Kopa alitajwa pia, na yote hayo Zuchu kayaweka bayana. Sasa Zuchu bwana ameamua kumtumia ujumbe Juma Lokole siku hiyo hiyo ya jana, alimtumia ujumbe huu Juma Lokole na kwa kumwambia kwamba au kwa kuhusiana na ugomvi wao yeye Zuchu pamoja na Juma Lokole. Zuchu alisema hivi.
Juma anaumwa alafu.
Haya, mpe pole.
Tuja hapo.
Nataka nimtumie ujumbe.
Juma.
Maisha ni mafupi sana Juma.
Okay. Haya Juma Lokole, sikiliza ujumbe kutoka kwa Zuchu.
Sikiza ujumbe wako. Baba Chidi.
Maisha ni mafupi sana. Kuendekeza ujinga na chuki zisizokuwa na sababu. Kama kuna kitu chochote unahisi nimekosea, samahani. Maisha yaendelee, ishi maisha yako. Sio lazima anisupport, sio lazima uwe rafiki yangu, lakini sisi ni Waislamu. Ikitokea mmoja wetu amefariki hapa, ana jukumu kubwa la kujibu kwa Mwenyezi Mungu kesho mbele za haki. Tusiendekeze mambo ya ugomvi, hayana faida yoyote. Mwisho wa siku tunakufa, vitu vyote hivi tunaviacha huku nyuma. Kipindi tunaoza huko hakuna kitu chochote kitacho make sense zaidi ya dua na amali zetu.
Kabisa.
Kwa hiyo hiki hakitusaidii wala hakitufai. Kwa kama yeye anahisi kwa namna yoyote ile mimi nilimkosea au sijui labda sijui nilimchokoza kwenye kipi, anisamehe na maisha mengine yaendelee.
Huo ndo ulikuwa ujumbe wa kwake Zuchu kwa Juma Lokole, ambapo huyu hapa anasema kwamba timu Ali hatujuane hapa. Anasema huyo kibiongo anajikuta mjuaji sana. Huyu akaja akasema kwamba anajiona CEO tayari. Sasa kwamba poleni sana. Anaringa eti kisa yupo karibu na Mama Dangote na Esma. Anasema amuulize Hamisa kilichomkuta. Huyu akasema pia kwamba huyo Alia wenu kashikwa pabaya, Zuchu pambe tu. Kwanza kwamba hapo sasa katafuteni hela guys. Zuchu anachapa hela, nyie mnachapwa matusi tu huko na wala hata hajari. Akasema pia kwamba mimi nampenda sana Alia. Anasema kwamba Zuchu hayupo kabisa moyoni mwangu. Akasema kwamba nawaombea mkafanye na harusi inshallah. Akaja akasema pia kwamba atapendwa kwa vile yuko pembeni, akiletwa kwa Simba watamchukia kwa ujumla. Mama mkwe hajawahi kumpenda mtu yoyote ambaye tayari amesha kanyaga mle ndani. Ukiwa pembeni unapendwa. Anasema kwamba ila kumuangamiza wa ndani, na niwaambie tu Zuchu kamshika baba. Sijui ana maana gani by the way, lakini anasema Mama Dangote hajawahi kumpenda mtu yoyote ambaye alikanyaga mle ndani. Ila mtu wa pembeni kama hali ambavyo alivyo kwamba hayupo Bennett sana na hashindi pale kwa Diamond Platnumz kama ambavyo Zuchu anashinda, so ndio maana anapendwa na Mama Dangote. Kwa sababu kwamba jamani, watu ni wachokozi. Haya, mnataja Alia kwa lengo gani? Labda Zuchu ndo mwenye mchumba, anasema kwamba na ndo anaonekana pamoja kila siku, kama yeyote yupo na anajificha au anafichwa, hilo ni tatizo. Nani atamtetea siku za mbele? Hana ushahidi. Hayo ni maneno na porojo tu. Simba yupo na Zuchu, ishini humo. Huyu akasema kwamba shida ni wewe, Zuchu ndo ulimuibia mume wake. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu binti akili kubwa sana na hatetereki na maneno ya maadui, kitu ambacho wengine wengi wameshindwa. Kwa sababu kwamba bravo Zuchu, kamatia hadi maji waite mma. Kwa sababu kwamba nani kashindwa, kwamba nani kashindwa, hana pa kwenda, ndio maana anashikwa, kwamba ndio maana ashakuwa msukure. Kwa sababu kwamba umeona yani hapo mlingoti chuma, bendera chuma, Mandonga mtu wa kazi, wanavompiga ndo anazidi kuwa imara zaidi. Kwa sababu kwamba Juma ni timu Mama Simba, anasema kwamba kaagi kwa watu wa kupita, anakaa kwa mwenye mbwa na sio mbwa. Akasema pia kwamba ila nyie hebu acheni bwana uchonganishi jamani. Huyu akaja akasema Huyu akaja akasema kwamba, anasema kwamba wow, anasema that was a powerful message from Zuchu. Huyu akasema pia kwamba anasema mtoto anasema kwamba mtoto umealikwa mkono mama yako Khadija Kopa, mashallah, Zuchu kalelewa sababu ni mwenye hekima na busara. Okay. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda Zuchu. Anasema kwamba she has a good heart and we love you so much Zuchu. Yakasema pia kwamba Queen Zuchu, you are blessed. Anasema and you will always win. Anasema kwamba the devil don't love God's people. Sasa kwamba Zuchu, mimi nakupenda sana bwana. Anasema sikudai chochote. Anajiita Glory Ade. Huyu hapa anajiita Purity. Kuja kusema kwamba this girl is a way too smart. Up star. Anasema kwamba nakupenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba forever Zuchu forever, mwanamke unayejiamini, nakupenda na nakukubali sana. Kwa sababu kwamba da mashamsham imeweza mpaka imeweza tena. Kwa sababu kwamba big up Zura. Huyu akasema kwamba mashamsham bwana haina vibe tena kama mwanzo sababu Dida hayupo. Kishatangulia mbele za haki. Ni kazi ya Mungu. Huyu akasema kwamba Zuchu forever, kwani maneno, anasema kwamba kwani maneno amenyoka na maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba no one can take the place of Dida, may Allah give her Janatul Firdaus, amen. Okay. Huyu akasema kwamba Zuchu album imeua sana, kwa sababu kwamba Zuchu yuko honesty, akaweka emoji za kucheka na love. Zuchu ana sauti nzuri sana nani genius. Anajiita Rabia Wahadhi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu uko smart, uko straight forward, unajibu maswali vizuri sana.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.